Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe ndoto sita ni utukufu wa Mungu kupitiliza kwenye maisha yako. Inawezekana umepata utukufu wa Mungu uliopitiliza, ila hujajua Mungu ana mpango gani na maisha yako. Watu wengi duniani leo tunaishi maisha nusu kwa sababu hatujui mipango ya Mungu, maono ya Mungu, kusudi la Mungu, na mwisho wa mwisho tunaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Leo nataka nikupe siri. Unapoota ndoto hizi, Mungu ameshabadilisha maisha yako, anahitaji uanze kutengeneza njia ambayo itaweza kukusaidia. Ndoto ya kwanza, unaota unaimba. Kuota unaimba ni ishara ya furaha, amani, lakini pia ni ishara ya kipawa cha uimbaji, lakini pia ni ishara kwamba Mungu anahitaji umsifu na kumtukuza. Na kwa nini nasema hivi? Ukisoma Zaburi ya 100 inakwambia ingieni marangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mungu anapenda sifa, Mungu anapenda utukufu, Mungu anapenda kuinuliwa, Mungu anapenda kusujudiwa, Mungu anapenda kushukuriwa. Lakini pia tukiangalia Paulo na Sila wakiwa gerezani, moja kwa moja wakaimba nyimbo za sifa na kuabudu, na gereza likafunguka, malaika wa Bwana wakawatoa. Ndoto ya pili, unapoota unacheka. Kucheka ni ishara ya furaha. Sasa kuna vicheko vya aina mbili. Je, unacheka kijini au unacheka kawaida? Unapoota unacheka kawaida kwa sababu ya furaha, hiyo ni ishara ya amani, furaha, mafanikio. Lakini unapoota unacheka bila kitu cha maana au kama umepata changamoto ya kiufahamu, basi hiyo ni ishara ya mizuka, ishara ya mapepo, ishara ya majini, ishara ya giza kukutawala. Lakini tatu, unaruka. Kuruka ni ishara ya baraka, kuinuliwa. Lakini je, ulipokuwa unaruka, je, ulikuwa unafurahi au ulikuwa unaogopa? Ukiota unaogopa ukiwa unaruka ni ishara ya vizuizi, changamoto, vikwazo, mateso, na mambo yasiyofaa ambayo yanaweza kukuandama. Lakini pia unapoota unaruka kwa furaha, maana ni ishara ya kuinuliwa zaidi. Lakini ukiota unarukaruka, watu wa giza, watu wanaorukaruka usiku, wao ni watu ambao ni wachawi. Kwa hiyo kuna kuruka kwenda juu, kuna kurukaruka kishirikina. Na je, ulikuwa unarukaruka umevaa kaniki, umevaa nguo nyekundu, umevaa nguo nyeusi, umejifunga vitambaa vya kichawi? Ni nini kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yako? Lazima uweze kutambua kama kuna ishara za giza. Lakini ndoto nyingine ni ndoto unashangaa unalia. Ina maana Mungu anataka akufute machozi. Kulia inategemea ulikuwa unalia kwa sababu gani. Je, ulikuwa unaomboleza kwa sababu ya mabaya unataka uyaache? Je, unalia kwa sababu unamlilia Mungu, unahitaji aonekane kwenye maisha yako? Au ni mtu ambaye ulikuwa unalia baada ya maumivu? Sasa itategemea ulikuwa unalilia nini. Ukiwa unamlilia Mungu, ina maana ni ishara ya baraka, kuinuliwa, kujibiwa maombi na kutaka kupelekwa viwango vingine. Lakini ukiona unalialia tu kwa sababu ya maumivu, mateso, changamoto, vikwazo, kufukuzwa kazi au chochote kile kilichotokea, ina maana ni ishara ya hasara, kukata tamaa, kukosa mwelekeo na kukosa ushindi. Lakini ndoto nyingine ya sita ni unapoota ndoto ya tabasamu. Je, unaota unatabasamu? Ndoto ya tano. Je, ulitabasamu kwa sababu ya nini? Ni kitu gani ulikiona hadi kikakufanya utabasamu? Je, ulipotabasamu ni nini kiliendelea? Kutabasamu ni ishara ya furaha, ni ishara ya amani, ishara ya kupata neema na baraka, na ishara ya kujikonekti na nguvu za Mungu. Lakini ndoto ya mwisho, unapoota unapiga kelele, unashangilia. Je, ndoto ilikuwa unapiga kelele kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinakushambulia? Au ulikuwa unashangilia kwa sababu umefanya kitu kizuri, labda umefunga goli, labda umeona kitu cha kufurahisha? Kwa hiyo kelele itategemea ilikuwa ni kwa wema au kwa ubaya. Kama ni kwa ubaya au kitu kibaya au jambo baya au jitu baya limetokea kwa maisha yako, hiyo ni ishara ya kupoteza, kukosa furaha, kukosa amani, kukosa mwelekeo na kushambuliwa. Lakini kama ilitokea kwa sababu ya furaha, amani na matokeo, ina maana ni ishara ya kuinuliwa, kutukuzwa, kubarikiwa na kuwa nyota hapa duniani. Mimi nataka nikwambie, ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari ule wa 9 mpaka 12 anakwambia walipoiona nyota ya Kristo hakika walipata furaha kubwa mno. Lakini pia si furaha tu kubwa mno, lakini pia walienda kumsujudia, wakampa uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Kwa hiyo unapoanza kumjua Yesu ukamwamini, ndio maana wote waliomwamini Yesu kwa uhakika wakajitoa, leo ni watu wakuu, baraka zinawaandama, matokeo yanawaandama, fedha zinawaandama, utajiri unawaandama, lakini pia ukuu wa Mungu upo upande wao. Watu wengi duniani hawajui, lakini mahesabu yanasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu yote utazidishiwa. Lakini wanadamu wengi kwa nini tunateseka? Ni kwa sababu tunatafuta vitu vingine, alafu ufalme wa mbinguni tunauweka mwishoni. Leo nataka nikupe uhakika na mahesabu. Upo wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mfanyakazi, wewe ni mtu unatoa huduma. Je, ni mtu ambaye ni mwanafunzi? Ni mtu wa aina gani duniani? Unachotakiwa, anza kumtanguliza Yesu kwenye kila hatua ya maisha yako. Kumbuka Yesu ni mzigo mlaini, lakini nira yake ni laini sana na mzigo wake ni mwepesi. Ukimbeba hakuletei shida yoyote zaidi ya kukusaidia kukuepusha na mizigo. Leo tengeneza hiyo fikra na mindset ili uweze kubadilika. Kumbuka matokeo ya hapa duniani na chochote unachokihitaji duniani ni pale unapobadilisha fikra zako na kumweka Yesu aongoze fikra zako, aongoze maamuzi yako, aongoze hisia zako, aongoze akili yako. Leo ukijua hiyo siri, nafsi yako, roho yako na mwili wako, Yesu akavitawala, ndugu yangu, mema ni given, ni guarantee na yatakufata. Lakini unapomtoa Yesu, giza linaingia na mabaya yanaanza kukufuata. Mimi naitwa Apostle, I love you so much. Nataka utume maombi 12 na tukuombee kwa imani na kwa jina la Yesu uweze kusaidiwa. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu unayenisikiliza kokote kule uliko dakika hii, tuna vitabu vitakavyoweza kubadili historia ya maisha yako. Ni mtu ambaye unateseka na changamoto kwenye maisha, ni mtu ambaye unataka uanze kutembea na Roho Mtakatifu, ni mtu ambaye unataka malaika wa Bwana wazi wazi waonekane na waanze kukusaidia. Je, ni mtu ambaye hujui Mungu amekuitia kufanya nini, hujui maono yako, hujui ndoto zako, hujui ufanye nini? Mimi nitakupa mwongozo, mwelekeo na utaweza kutambua kusudi la maisha yako la Mungu ndani yako. Lakini pia nitaweza kukufundisha masuala ya uongozi, masuala ya mahusiano yako yatashindwa kuvunjika tena, au chumba uliokuwa unaleta changamoto utaoa au kuolewa kirahisi. Watu wote ambao wamenitafuta maisha yao yamefunguliwa kwa jina la Yesu. Nataka nikupe uhakika kwamba hujaumbika kuteseka, hujaumbika kupata shida, hujaumbika kupata changamoto hapa duniani. Wewe ni nyota inayong'ara, una sura na mfano halisi wa Mungu. Usikubali kuangamizwa na adui, na wakati Yesu yupo na anasaidia. Nataka nikupe uhakika, kwa Yesu yote yanawezekana leo ukiamini. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.